Hello, what's up guys, again, welcome again to LevyneTV. So guys, today I'm here with another episode. So mkiangalia kando yangu hapa niko na Omena. Nimeweza kutafuta Omena about the episode ilifanyika jana. Some of you are shocked on what happened. So nimeweza kutafuta Omena hapa. Omena alikuwa na reason ya kuja kutuambia on what happened na tuelezee. And guys, wenye kwa mkuuliza kama ule msee mwingine ako safe, the other guy ako safe. Omena alikuja hapa akasema tumsamee na hakuweza kugongwa, aliweza kusamehewa na we still solving this issue, tujue uko vipi, na niko hapa nataka kujua mbona Omena kwamba anapigania Diana sana, na tukiangalia katika Diana tunaona kwamba Diana ndo ana cheat, lakini Omena bado anamdefend na ni kama bado hataki kumwachilia. So guys, stay tuned hadi mwisho. Remember to subscribe. We are heading to 50K subscribers. Thank you, thank you for the 47,000 subscribers. So hebu endelea kuclick hapo tufike 50K tukisonga na tukienda mbele. Omena, mambo ukoaje?
Poa sana. Niko fiti.
So unajua jana venye kulienda mazee, sikuwa na imagine unaweza kuwa na rage hivyo ukasirike hivyo.
Hata nilikasirika kidogo tu. Si kukasirika sana. Ningekasirika sana, ingekuwa mambo zingine mbaya mbaya sana. Hata tungeweza kufika hapa leo tena. So,
Sasa mbona like ukaamua like ulikuwa unataka like kuchoma. Sasa wale wasee wenye walikuja hapo ni wasee mlikuwa mmepanga na wao wakuja kukusaidia ama ilikuwaje? Juu mimi tulikuja na wewe na bike. Mimi nishangaa wasee walitokea wapi?
Hao wasee, najua hata ni kama hata wao wanaelewa hiyo maneno. So ukiona mtu anaingilia kitu, jua hata yeye labda amepitia hiyo ama ako karibu kupitia hiyo. So
Iti karibu kupitia hivyo.
lazima hata mimi ni hata kama ni mimi lazima nisikize kwanza na niulize nini inaendelea. Sio wale wasee sikuwa nao. Lakini ni ile labda nikiangalia, hata mimi niliwaangalia mzuri nikaona labda wamaipitia ama ni kitu wako karibu kupitia ama wanapitianga.
Alikuwa anataka kuchoma kijana wenyewe kabisa na tire.
Mimi nilikuwa nimeamua tu nimalizane na yeye, hata kama ni hii mambo ingine ni baadaye.
Lakini sasa unajua ukifanya hivyo kuna kitu inaitwa prison, kuna jela, unajua inaweza chukuliwa na uchukuliwa hatua, unaona? Hata kama unajua mtu amecheat ama amekucheat na wife wako, si vizuri kufanyia kitu kama hiyo. Ndio maana nikakuita kwa mimi, the thing I needed ni tukae chini tusolve kama watu wakubwa tuongee, but sikuwa nataka vita.
Lakini jela iko, lakini najua hata ukifungwa na ukweli mimi sioni kama kuna shida hapo. So mimi shida sioni kama iko, lakini mimi nilikaa chini, nilienda nikakaa chini, nikafikiria, nikaona yenyewe huyu bibi yangu Diana niko na yeye na watoto wanne.
Mko na watoto wanne?
Watoto wanne.
By the way, unajua nilisahau kukuuliza. Shit. Nilisahau kukuulizanga by the way. So mko na watoto wanne, nilisahau kukuuliza cause mafans hapa hawajajua. Sasa wanajua, ishi ningekuuliza wajue. Of course mimi nilikuwa najua wako na watoto wanne, but nilisahau kukuuliza that time so that fans wajue na wajue nini kinaendelea. So wako na watoto wanne.
Kuna watoto wanne na mmoja ni mkubwa, hao wengine ni wadogo bado wananyonya. Hao watatu hao wananyonya.
Mdogo ananyonya kwani uliwazaa kwa wiki moja moja?
Watoto wote ni wanne na watatu ni triplets.
Triplets hey, wameenda kumaanisha like walizaliwa kwa mwaka mmoja na siku moja na maybe kwa wakati mmoja.
Alizaliwa kwa mwaka moja, kwa siku moja na kwa wakati mmoja bado. Sasa nikaona sitaweza, ikabidi tu mimi niongeleshe huyu bibi yangu Diana, tuone kama tunaweza kaa tulee hawa watoto juu hao wengine ni wadogo na aliniwachia. Sasa nikaona ni vigumu sana.
So for now unampigania Diana juu ya watoto.
Juu ya watoto, mimi naona ni kama siwezani na hao watoto. Ni wadogo.
Wow, so guys, finally you get the answer. Umejua the reason as to why Omena anapigania Diana. Diana ndio amepatikana hizo vitu akicheat cheat. Amepatikana akicheat cheat hivyo na mkashinda like mbona like Omena apiganie mtu mwenye ana cheat. Na Omena, kuna watu wamekuja huko kwa mtandao wakisema kwamba kuna wengine ndio washakupenda, wanasema ah, mimi nishapenda Omena, lakini Omena akikuja tu achange jina peke yake.
Yes. Jina kuchange, jina kuchange by the way yenyewe hiyo. Siwezi change juu unajua ningekuwa yenyewe, unajua mtu anapendanga mtu wake. Sasa hiyo jina hata nikichange na Diana najua hiyo jina na ananijua hapa ananijua mpaka sura. Sasa kuchange jina nitakuwa vigumu. Mimi tu nataka tu yani hii huyu Diana tujue vile tunaweza kaa na yeye. Turudiane, hao watoto ni wadogo.
So mtandao haina shida. Hata mimi mtandao naonanga, lakini
Unaangalia comments za watu hapo wanakuwa wameandika.
naonanga, naangalianga. Naangalianga hata mimi.
Wajua mafans wanakupenda sana by the way.
Mafans kunipenda, hiyo ni baraka sana.
Si ndio?
Venye Mungu aliwapenda, hivyo ndivyo tunapendananga.
Si ndio?
Ukiona fans anakupenda, ujue hata wewe unawapenda.
Si ndio? So pia unapenda mafans, si ndio?
Hata mimi napenda mafans sana.
Yeah, so fans kwa hiyo kuja kuuliza like Omena, siacha na Diana eh. So Omena nikuulize like wewe unampenda Diana?
Mimi nampenda. Nampenda, lakini upendo wangu kaje haijarudi mzuri juu ile story ya kuchitichiti hiyo story zingine hizi haijarudi poa, lakini mi naona sasa itabidi tu irudi. Juu hawa watoi ndogo sana.
So unajua jana tukimaliza huko ile jamaa mwingine alimshika mkamchukua kwa polisi, si ndio? So kulienda kukaenda aje? Umeongea na polisi aliachiliwa ama vipi?
Nilienda nikaongea na hata nilienda nilirudi kwa nyumba kwanza after kupeleka hii jamaa polisi. Nikaenda nikakaa chini kidogo, nikapigiwa simu ni OCS. OCS akaniita akaniambia, hebu kuja kwanza. Huyu kijana wewe ile kitu utafanya ni hii maneno ya story ya Diana. Hii maneno haina haja tuweke hii kijana hapa. Wewe aliniita kando akaniangalia, wewe ni mzee. Juu hata kuna wakati Diana aliniita mzae. Na ni kweli niliangalia, ni kweli nikaona, hata niliona OCS aliniita hivyo mzae.
Pia alikuita mzae.
Mzae. Sasa nikaona kweli mimi ni mzae. Na kuna maneno mengine naweza fika mahali cool down, shuke chini, uangalie pande gani na pande gani, useme hii itakuwa vigumu, lakini juu nimepitia pitia kwa watu kadhaa, kanipatia advice huku na ushauri huku na huku, nikaona hii jamaa wacha itolewe. Sasa ndio maana nimeamua leo nitafutane na huyu Diana, turudiane, tukae pamoja. Hizi stori zingine tusahau, lakini mimi kusahau inakuanga vigumu, lakini nitakuja kusahau, lakini sio hii mwaka.
So unajua uliniambianga like kila wakati wa kwanza alipeleka na kichitu ulimwambia akatoka akaenda, si ndio? Then after that ukaamua ukamrudisha, si ndio? So hii ya pili yenye umempata na simu tena kichitu na huyo jamaa unaambia ulimfukuza, si ndio? Sasa alienda wapi? Umejua ameenda wapi?
Mimi nilijaribu kuongea na sister yake, akaniambia anasikia tu ako nyumbani. Nikaongea na ndugu yake, ndugu yake akaniambia hata hayuko nyumbani.
Nyumbani, nyumbani, nyumbani. Ulisikia like ako nyumbani ushago.
Nilisikia ako ushago, lakini tena ndugu yake mwingine naye ananiambia ako kwa ango yake
Kwa yake wapi? Huko Nairobi ama wapi?
huko Nakuru. Sasa Nakuru.
Nakuru.
Sasa nikakosa ukweli mimi mwenyewe. Sasa hata leo nikajaribu kupiga simu yangu, lakini nilimpigia simu, lakini aliniambia wewe uliamua hivyo. Sasa mimi nikasema ni sawa, lakini hata kama niliamua itabidi unisikize kidogo. Unajua mtu anakosanga na mtu huwa anasemewa.
Yeah.
So mimi labda nikakubali labda makosa ni yangu. Unajua lazima nikubali sasa makosa ni yangu, ndio at least nione kama atarudi.
Ah, sidhani kama uko na makosa bro. Because tukiangalia hujapatikana ukicheat. Yeye alipatikana akicheat.
Unajua inafikanga mahali unasema makosa ni yako.
Unaamua tu like kujiwekea tu makosa.
Unaamua tu makosa ni yako, ndio sasa muone kama hii maneno inaweza kuwa mzuri. Juu kuna vitu ingine unaweza weka kwa roho tena uone inakusumbua bure.
Ah, so sad by the way. By the way, that's so sad eh. So unajua inakuanga like kama mtu amemoka in a relationship, tafadhali kaa tu, don't cheat. Ama ukiona ni mtu wa kucheat then don't be in a relationship. Na kama utakuwa in a relationship usiende kuharibu relationship za wenyewe. Unacheki? Kukaa in a relationship then una cheat is not a wise thing and it's not a good thing. Si kitu kizuri hata kidogo. So Diana yeye umeongea na yeye?
Nimeongea naye asubuhi, ameniambia nimtumie fare akuje juu hayukuwa karibu. Sasa hiyo fare nimetuma, nilituma tu hiyo asubuhi. Akaniambia by saa 3 atakuwa kwa nyumba. Lakini nimekaa nikaona hajafika bado.
Hajafika bado.
Sasa
Akiamua kula fedhe, je, mtafanya vipi?
akiamua kule, sasa mimi nitabidi tu tena nirudi chini, nipembeleze yeye niambie tu mahali yako really ndio nijipeleke huko nirudi na yeye.
Ah, na watoto wako wapi?
Watoto sasa niko nao pale kwa nyumba.
Okay.
Niko nao hapo.
So guys, tumetafuta Omena hapa so that we had a nini ya jana tulikuwa na incident jana ilifanyika. So nikamtafuta hapa so that we can talk tujue juu some of you mkuuliza like what kuliendaje nini. So in this our work we go through a lot and lazima tukubali vile situation iko. The guy mwenye tulio jana mnaona kulienda, tuliongea na msee, we had to talk, but kufika huko akaanza kutuonyesha madharau na ikaenda venye ilifanyika ikafika hapo. Haikuwa na plan yetu like jamaa gongwe, so hao wasee waliingilia na mlijua venye kilienda, lakini Omena alisema kwamba aliongea na wao finally, na kwa some incidents sasa tungeonyesha hapo ziko violent kwa YouTube, so lazima ningecheza chini, singeonyesha kila kitu hapo, but we finally managed kuongea na hao wasee, na huyo msee alichukua kwa police station na ikabidi nimeachia Omena achukue majukumu mengine aone like huyo msee atamfungulia mashtaka ama vipi, lakini OCS anasema aliongea na yeye akaona ni kitu inaweza solve na huko nje, na Omena akaamua kwamba amsamee amtoa huko ndani, lakini the issues zikuje kusolviwa hapa nje. Na bibi yake unasikia alienda Nakuru, so ametumia fare hakuja, but we are hoping for the best kwamba mke wake atafika na tutaweza kusolve this issue. So guys, thank you so much for being there for us. Thank you for being tuned in kuanzia mwanzo hadi saa hii. Kindly ukitoka hapo usisahau kusubscribe, like this video.